Unajua kitu tofauti sana cha watu ambao wanaangalia neno la Mungu niweze kuwasaidia kwa elimu ya upana zaidi, ni wale ambao wanachukua vifungu ambavyo vinaongea habari hiyo hiyo zaidi ya kimoja, na kuna yule ambaye anachukua kifungu kimoja tu alafu hicho hicho ndicho anachopata maana, anaweza akapoteza maana. Na wakati mwingine unakuta umeokota kagazeti hapo, umeshika tu kameshika maana fulani, na unabeba unakuja kuhubiri, kameshika hiyo hiyo maana, unaweza ukapoteza nini? Maana halisi ya neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Na kuna sisi wahubiri wakati mwingine na sisi tunashika hapo hapo kamoja, nimekuja nako hapo kamoja, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, hapo hapo kamoja, hapo hapo kamoja, mwisho unashangaa kumbe haikuwa na maana hiyo. Mwisho wa siku kanisa limejichoma moto, mwisho kanisa limefunga mpaka watu wamekufa, kumbe kuangalia na kakifungu kengine kanakozungumza tofauti na kuweka sawa. Amen. Sasa ukija kwa hii habari ya Yohana na Mathayo, mimi jambo langu moja ambalo nimelishika na nimetamani kujenga somo langu kuanzia hapo juu ya maagizo ya Yesu mwenyewe mara baada ya kufufuka, kwa sababu haya yatatusaidia kanisa kusonga mbele, yatatusaidia kanisa kufuata, yatatusaidia kanisa kuyaishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nimelichukua, Yesu alimwambia yule mwanamke, kawaambie wale wanafunzi, kawaambie wale mitume, tuonane Galilaya, kule ndiko tutakako onana. Haleluya. Wanafunzi walikuwa wamesikia kwamba Yesu angefufuka, walikuwa wanaelewa kama Yesu atafufuka, lakini walipigwa ufahamu Yesu alipofufuka, bado walikuwa hawaamini kwa mujibu wa maandiko ya Yohana, walikuwa bado hawaamini. Na ndio maana huyu Mariamu alirudi tena kuambia. Alienda mara ya kwanza aliwaambia amefufuka, alimkuta Petro na Yohana na wakaenda kuhakikisha kweli amefufuka, lakini bado Yesu alienda alimtuma tena akawaambie, haleluya, awaambie tukutane Galilaya. Kule akayaache maagizo, kule akakutane nao, kule akawaelekeze juu ya habari ya ufufuko wake. Maana katika kuamini tunatofautiana. Haleluya. Wanawake hali ya kuamini iko haraka tofauti na wanaume. Sijui kwa nini wanawake wanaamini haraka. Ndio maana hata humu ukipiga hesabu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na mtu mwingine utaniambia, wanaume tunazaliwa wengi, wanawake tunazaliwa wengi. Sawa, lakini sio hilo tu. Wanaume ni wagumu kuelewa haraka. Au wanaume sisi tuko wagumu kuelewa haraka.
Amina.
Wanawake ninyi mnaelewa, mnaamini haraka. Sio kuelewa, okay, kuamini. Mnaamini haraka. Si mngejipigia makofi mengi? Mnachelewa kwa kweli. Si mngeongeza tena? Haleluya. Wanawake wanaamini haraka, na ndio maana wamepewa taarifa waende wakawaambie wanaume. Kwanza, mara ya kwanza amemwambia kina Petro, kule Yesu hayupo. Hao mbio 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 wamekimbia, wameenda. Petro na Yohana, yule mwanafunzi aliyekuwa anampenda sana Yesu, wamekuta hayupo, wala hawashughuliki chochote, wakaendelea na mambo yao. Aliyerudi kaburini amerudi nani? Mwanamke amerudi pale, anang'ang'ana na wale malaika. Nyie wakina baba nyie, labda nyie ndio mmemuiba. Mariamu.
Shughuli, si angebaki na wale akina Petro pale. Wanaume wagumu kuamini, wagumu, wameondoka. Si tulisoma jana, Petro akawaambia wenzie, mimi naenda kuvua samaki. Kwa hiyo na wenzie wakasema tunakufuata. Walienda wapi? Ukiendelea kusoma pale kwa Yohana. Wanawake, hongera sana. Sasa ninawatuma leo. Haleluya. Na mimi kama malaika wa Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule malaika alivyosema, kama Yesu alivyosema, mkawaambie wanaume tuonane wapi? Galilaya, ndiko watakakoniona. Engo baragira mwe bakikuru ba Ebeneza, Munga muja Yesu kubaragira. Mkawaambie wale wanafunzi, wale wanaume, mwambie twende Ebeneza, ndiko tutakakomuona Yesu. Haleluya. Watakuwa wasumbufu ninajua, lakini muende mkawaambie Yesu yupo. Yesu tunamuona. Yesu yupo. Anasema wapi? Wapi wewe, wapi? Wanaenda kuvua samaki huko wapi? Waambie Yesu yupo. Jaa moyo wa kuwasisitiza, wala usikate tamaa kuwaambia akina Petro, akina Yohana, waambie Yesu yupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanajua watamuona Mungu kwenye mashamba yao, kwenye vinyungu vyao. Wanajua watamuona Mungu kwenye maduka yao, kwenye kazi na ofisi zao. Hawaji makanisani. Mungu ameweka kanisa ni kama Galilaya. Haleluya. Aliwaagiza waende Galilaya. Aliambia siku ya tatu nitafufuka, tutaonana, tutakutana Galilaya. Hawakuamini, na imekuja kutokea. Bado anasisitiza kwa Mariamu, kawaambie tuonane Galilaya. Na mimi leo ninawaagiza kanisa la Mungu, waambie tuonane kanisani, maana kanisa ni mahali ambapo Mungu amepateua kwa ajili ya watu kukutana na shida zao, kwa ajili ya watu kumfahamu Mungu. Haleluya. Katika mambo ambayo Yesu aliwaagiza wanafunzi, jambo la kwanza, mahali pa kukutana. Haleluya. Hautakutana kila mahali. Kuna mahali Mungu anaweza kuwepo, mahali maalum. Sio kila wakati utaweza kukutana. Mungu akishasema wakati, basi ni muda mzuri wa kutunza ule wakati, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Haleluya, haleluya. Wangapi wataenda kumwambia mwanaume mmoja Yesu yuko pale? Mwambie amesema tukutane pale kanisani. Haleluya.